Uzoefu, sio tu uzoefu wa ndoa na uzoefu wa huduma, kwa sababu tumefanya huduma na watu wengi. Amen. Tumekutana na changamoto nyingi walizonazo watu. Kwa hiyo tutasaidiana na uamini ninachokufundisha kwamba ni neno la Mungu linasema hivyo, lakini pia Mungu ameweka kitu cha namna hiyo ndani yangu. Bwana asifiwe. Bila kupoteza muda, naomba tusome Mithali 14 mstari wa kwanza. Mithali 14 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasemaje? Mithali 14 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Umeona? Anasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Kulingana na mstari huu kwamba nyumba kubomolewa sio mwanaume anayeibomoa, ni mwanamke anayeibomoa. Bwana asifiwe. Huwa naongeza zaidi, nasema ukiwakuta watu wana ndoa, wana miaka 20 wameoana, wanaishi nyumba ya kupanga, ambaye hajaamua wajenge ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huo ndio ukweli. Kwa nini? Biblia inasema mwanamke mwenye hekima ndiye anayejenga nyumba. Kuna ujenzi wa aina mbili. Nimekutolea mfano kusema ukipanga muda mrefu ambaye hujaamua mjenge ni mwanamke. Haleluya. Kuna ujenzi wa mwilini huo wa kawaida kabisa. Mambo mengi ukiona yameharibika kwenye familia, ambaye hajawajibika ni mwanamke. Lakini kuna ule ujenzi wa ndoa au familia. Ukikuta ndoa ina migogoro iliyopitiliza, niwaambie watu wa Mungu, chanzo ni mwanamke. Najua kuna wengine wanasema tu haujui wewe, haujui yule baba alivyo mlevi. Nakwambia na wewe sasa, chanzo ni Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwenye hekima anaijenga nyumba yake. Hajasema mwenye hekima akikutana na mume mwenye hekima ndio atajenga. No, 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 no. Amesema mwenye hekima atajenga, haijalishi mume anayekutana naye awe mlevi, awe mzinzi, awe wa namna gani. Anasema mwenye hekima ndiye anayejenga. Haleluya. Anasema kila mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake. Kumbe kama kuna mahali, na unajua tunapozungumzia nyumba, nikisema ile pale nyumba tunapokaa ndani kuna viti, si unajua? Ndani kuna watu wanalala, si unajua? Ndani kuna vikorokoro, kuna bakuli, kuna vikombe, si unajua? Kwa hiyo tunaposema mwanamke anajenga nyumba, maana yake anatengeneza kitu ambacho kama mfumo. Sio kitu kimoja kinachoenda vizuri, ni vyote vinaenda vizuri. Kama kuna watoto wako humo ndani, akiwepo mwanamke anayekaa kwenye nafasi yake, hao watoto wanakuwa heri. Bwana asifiwe. Ikiwepo ndoa ambayo yuko mwanamke mwenye hekima, hiyo ndoa inakuwa heri. Kukiwepo na uchumi huko ndani, ili uchumi unyoke, maana yake tumekutana na mwanamke aliye na hekima. Na ndio maana Biblia inasema mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba. Maana yake hajengi kitu kimoja, hakusema anajenga kikombe. Ukiambiwa unajenga kikombe kitakuwa kimoja, unajenga mfumo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunategemea ukiwa na hekima, ukikaa mahali vitu vyote vinakaa sawa. Unajua kwa nini Biblia inasema mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye, bali mwana mzuri na mwerevu humfurahisha babaye? Mpumbavu ni mzigo wa mamaye, si unajua? Kwa nini awe mzigo wa mama? Biblia inajua ili mtoto aharibike, chanzo mama. Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana asifiwe. Maana yake kwa wewe kutokuwajibika. Hivi unajua mtoto anapoanza tabia mbaya, hawa baba hawaelewa.
Elewa mwishoni. Ila mama inaweza ukiwa makini na umekaa vizuri na mwanao, siku ya kwanza anaanza kuharibika, umemjua. Umemjua. Ila nachekaga vile vitoto vyangu viko pale, nakuta mama nini anajieleza, ambia no, umechukua. Mama umechukua. Mama umechukua, mama unisamee. Kwa hiyo hata nidanganyaje, najua hapa kafanya. Kwa nini? Mama ana jicho la kuona. Tutajifunza huko tofauti na baba. Bwana asifiwe. Ndio maana mama wengi hawaelewi. Wakati mwingine hata unakuta lingine hata halijaokoka, lakini anamwambia mume wake, huyu rafiki, huyu rafiki, huyu rafiki mimi sijapendezwa naye. Huyu rafiki hamna. Nazo umeanza unawachukia rafiki zako. Lakini baadaye unakuta yule rafiki anakuja kumuingiza pabaya. Wamama wengi hawaelewi. Kwa nini? Kibibilia. Bwana asifiwe.